Milango miwili ukienda huku na huku.
Ule wachezaji.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam baada ya mchezo wa jana dhidi ya Simba na kuweza kupata matokeo mazuri. Asubuhi timu iliweza kufanya recovery kwa ajili ya kuweka miili sawa kabla ya safari na kila kitu kilienda sawa, kupata chakula cha mchana pamoja na safari ikaanza. Tunamshukuru Mungu tumefika Tanga salama. Kila kitu kimeenda salama kwa maana ya kwenye safari. Tuko tayari kuweza kupambana dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi ambao utachezwa Jumatano siku ya kesho kutwa. Timu iko salama kabisa, kwa hiyo tunasubiri kuona ni jinsi gani ambavyo tutajiandaa kwa siku ya kesho, ikiwa ni siku ya mwisho kabla ya mchezo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza furaha kwa wananchi. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi iko vizuri, wachezaji wote wako salama kabisa. Hatukuwa na majeraha yoyote ambayo yalitokea kwenye mchezo ambayo ni makubwa ambayo angeweza akamfanya mchezaji yote kuwa nje. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. So kikosi kiko salama, kiko intact kabisa na itategemea ni kocha nani ambaye ataona anafaa kulingana na kile ambacho amekiandaa dhidi ya Coastal Union.
Mmeshinda mchezo wenu dhidi ya Simba, lakini mnakwenda kukutana na Wagosi wa Kaya ambao wako katika uwanja wao wa nyumbani, lakini pia bado hawafanyi vizuri. Labda unawaambiaje sasa wanayanga kuelekea mchezo?
Kikubwa unajua, yes, Coastal hawajafanya vizuri, lakini pindi ambapo wanacheza dhidi ya Yanga mchezo unakuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo yote hayo sisi tunayafahamu na tumeyaweka kwenye akili zetu na kwenye mipango yetu. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri, kwa sababu tunategemea na tunajua ugumu ambao utakuwepo kwenye mchezo husika. So tuko full kuhakikisha kwamba hakuna disappointment yoyote ambayo itatokea kwenye mchezo huo, na kuweza kuendelea kuwapa furaha wananchi na kukimbiza pia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekidhamiria kukifanya kama taasisi tunakifanya.